Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo nataka tujifunze jambo hili. Unapoota ndoto hizi tano, hakikisha unajua Mungu hataki uzidi kudhalilika. Mungu hataki uzidi kuwa kitu kisichofaa. Mungu hataki uzidi kumwasi. Mamilioni ya watu tumemwasi Mungu katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, hata kwa kutotimiza wajibu ambao Mungu ametuweka kufanya hapa duniani. Kwa sababu hiyo basi majanga yanatukuta. Au wengine tuna muda wa kuokoka wala kumtafuta Mungu, na tunahisi akili zetu ndo zinaweza kutusaidia kupata matokeo yale tunayohitaji. Lakini leo Mungu amenipa neema ili tujifunze jambo hili la msingi. Ndoto ya kwanza, unapoona uko uchi. Kuwa uchi ni kupoteza utukufu na kibali cha kimungu. Mwanadamu yeyote anayeota ndoto hiyo anahitaji amshukuru Mungu, aanze kuomba rehema, aache njia mbaya zisizompendeza Mungu na kutubu uovu wake na kuangalia ni nini ambacho kinaweza kuwa kinamdhalilisha au amekiweka wazi ili aweze kubadilika, lakini kila ambacho kinamtenga na uwepo wa Mungu aweze kukiondoa. Ndoto ya pili, unaota unajitawaza kwa mikono au unajisaidia kwenye choo ambacho unajitawaza kwa mawe au mawe yameziba au unajitawaza kwa mikono. Ina maana ni mtu ambaye unataka ukombozi, lakini kuna vitu bado umevishikilia. Huenda ni kutosamehe, huenda ni dhambi labda zinaa, huenda ni kitu fulani bado umekishikilia, kwa hiyo hakiruhusu ukombozi wako kutokea. Kumbuka, choo ndotoni ni ishara ya ukombozi, hususan kama choo ni kisafi. Unapoona unajisaidia ndotoni, ina maana unakombolewa, unatoa uchafu kwenye mwili wako, unatoa laana na mikosi. Lakini ukiona unajisaidia sehemu ambayo haifai au ya wazi au kwenye kitanda au unagusa kinyesi na mikono yako, ina maana ule ukombozi haujakusaidia. Kama ni kanisa ulilomo, basi halikufai, au mfumo uliotumia wa ukombozi haukufai. Maana hapo ni kama nguruwe aliyetapika matapishi au aliyeoshwa lakini akarudi kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu akayarudia kuyala. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unatembea peku au unanyolewa nywele au unachanjwa chale. Hizi ni aina ya ndoto ambazo shetani anachukua utukufu wako, anachukua ufahamu wako, anachukua kitu kutoka kwako na anataka abebe maisha yako. Wachawi leo wanaiba nyota za watu, maisha ya watu na hatima zao, wengine kwa kuwachanja dawa, wengine kwa kuwanyoa nywele, wengine kwa kuwa peku, wanachukuliwa udongo na connections za maisha yao. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa umefungiwa sehemu ambako huwezi ukatoka, ina maana hatima yako imezibwa, imefunikwa na imefungwa. Unachohitaji ni kusimama, kuangalia ni wapi umejikwaa, ni wapi umemkosea Mungu. Kumbuka, mambo yanayoweza kufanya mwanadamu asikombolewe ni mwanadamu yule ambaye hataki kuachilia kile kisichompendeza Mungu. Kama amejikuta kwenye majanga au kwenye mateso au kwenye vikwazo, lakini ni mwepesi wa kusahau matendo ya Mungu, na si mtu anahitaji arudi kwenye misingi ile ya kimungu. Ndio maana unaweza ushangae maisha ya mwanadamu fulani yanazidi kuwa magumu, lakini kadri yanavyozidi kuwa magumu au kutoeleweka, ndivyo anazidi kuongeza kutenda dhambi, labda zinaa, labda uchafu, labda kulawiti, labda kuwanga na vitu kama hivyo. Kumbuka hayo maisha ya hivyo, usiporudi kwenye misingi inayompendeza Mungu, utajikuta unaumia na unateseka siku zote za maisha yako. Lakini ndoto ya mwisho kabisa, Ndoto ya mwisho kabisa ni ndoto unashangaa wewe hapo unashangaa unanyang'anywa kila kitu na unaanza kuwa ombaomba. Ina maana inaonesha kila ulichokuwa nacho kwenye maisha yako kitaondoka. Iwe ni fedha, iwe ni ndoa, iwe ni mahusiano, au ni watu wa muhimu. Unapoona umefika hiyo level kwenye maisha yako kwamba vitu vimechukuliwa au umenyang'anywa na hakuna furaha na amani kwenye maisha yako, basi jitahidi kurudi utulie na Mungu. Mwambie Mungu, ninakutegemea wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Maana neno la Mungu linaendelea kusema, wakungojao hawataaibika milele, bali watawajibika watendao uhaini bila sababu. Lazima tutembee katika misingi ya kumwamini Mungu katika kila hatua ya maisha yetu, kutembea katika uhakika wa kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii, lakini pia kutokubali kuwa memba wa masinagogi ya shetani ili tusije tukaangamiza nafsi zetu. Mungu akupe neema, akupe uwezo, akupe ulinzi wa kuweza kushinda kila jaribu na mikono ya shetani inayolenga kuharibu maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.